Umesikia kuna kipindi kipya kinakuja kwenye TV. Hii unaweza ukaielezeje?
Show, unajua mimi nilivyoanza Tanzania nilianza kama mchekeshaji katika show ya ilikuwa inaitwa Gospel Hit pale Sibuka TV, na nilikuwa natumia jina la Pasa Pilipili.
Yeah.
Na of course watu walicheka sana na nilifanya pale kama mwaka mmoja na nusu.
Yeah.
Baada ya pale nilikuja kuchukuliwa na TV1.
Yeah.
Na TV1 nimekaa kama miaka 3, watu walienjoy sana, nafikiri ndio watu pia walinijua sana. Kwa hiyo nafikiri bado watu ambao wananiona katika kupitia Pilipili TV kwenye YouTube wanaendelea kuomba kwamba Pilipili unahitaji kurudi, Pilipili unahitaji kurudi. Kwa hiyo naendelea kuwasikiliza sasa, na sasa hivi naandaa, of course itakuwa surprise juu ya TV ambayo nitakuwepo, lakini pia kipindi na maudhui yake na nini, lakini sana sana kwa sababu nilipata ajali kubwa, niliahidi kwamba nitakaporudi nitaichekesha Tanzania, na ndio maana tunaichekesha Tanzania.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo nitahakikisha kwamba kila ambaye yuko Tanzania anafikiwa na kipindi changu na ana enjoy. So itakuwa hivi karibuni. Kwa hiyo nawaandaa tu watu wawe karibu, wasikilize. So soon nitataja na TV gani.
Hii TV au ni Wasafi TV?
Wasafi nimeisikia, naipenda na jana Diamond.
Yeah.
Na Diamond na Babu Tale ni watu ambao wanaamini katika kipaji changu, na hata niona nao kipindi fulani kwa sababu wenyewe walivyoenda Marekani kuna namna walionana na Kevin Hart.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo alifikiria namna ambavyo wanaweza wakanikutanisha na Kevin Hart na nini, na jinsi ambavyo mimi nafanya na jinsi wanavyokubali na nini.
Yeah. Yeah.
So sijajua kama itakuwa Wasafi TV, lakini itakuwa surprise kwa kila mtu. Kwa hiyo watu wajiandae kuenjoy.
Yes, yeah. Umeshatazama Wasafi TV.
Yeah.
Una maoni yoyote jinsi ujio wake ilivyofika mpaka mla mapokezi?
Wasafi TV is the best. Wasafi TV is the best kwa sababu Wasafi TV ni ya Watanzania, Wasafi TV ni ya vijana.
Yeah.
Sasa tunaanza kuamini kwa sababu tunapozungumzia tuseme mfano Clouds, tunapata brand ya picha ya Ruge, Ruge Mutahaba mzee wetu, kama msimamizi, lakini pia unapopiga picha labda ukaifikiria ETV unampata Majizo anakuja kichwani, lakini ukifikiria Wasafi TV anakuja Diamond.
Yeah. Yeah. Yes.
Umeona kama msimamizi, which is very nice kwa sababu kwanza ni kijana kama sisi, kwa hiyo sio mtu ambaye anamuogopa kumpelekea nyimbo, kwenda kuongea naye. Kwa hiyo it's a very good thing.
Okay, asante sana.
Bwana, nashukuru sana.